Darasa hili tulikuwa na masomo matatu yenye muhtasari 52. Mada ya kwanza ilikuwa ni upandaji wa makanisa, mada ya pili ilikuwa uongozi, mada ya tatu ilikuwa ni kujiendeleza binafsi. Kwa kweli, kwa niaba ya darasa, kama mwanafunzi tumejifunza haya masomo, yametusaidia kiasi kikubwa. Kwa mfano, habari ya uongozi, tumepanuka kiasi kikubwa juu ya kujua maana ya uongozi na namna gani uongozi unapenya kwenye nyanja zote hapa duniani, ndani ya kanisa, nje ya kanisa na kwa watu wote. Kujiendeleza binafsi, tumejifunza mambo mengi sana ambayo yanahitaji mtu aweze kukua kiroho, pamoja na ujasiriamali, pamoja na uchumi, pamoja na kutunza familia na jamii nzima kwa ujumla. Jambo la kupanda makanisa ndio agizo la Yesu kwenye Injili ya Mathayo mlango wa 28 16 mpaka 20, anaposema enendeni mkawafanye watu wote wawe wanafunzi wangu na kuwabatiza na kuwafundisha. Kwa hiyo tumejifunza kupeleka injili mahali popote kwa wakati wowote unaofaa na usiofaa na kwa watu wote na kwa mataifa yote. Masomo haya yamenisaidia mimi kupanuka kiufahamu. Pia imenisaidia niweze kujenga huduma ya Mungu vizuri zaidi. Pia nimejifunza mbinu mbalimbali kwa ajili ya huduma ya kazi ya Mungu. Shukurani, nashukuru shirika hili limetusaidia kuwa na upana mkubwa. Nashukuru pia walimu, nashukuru msaidizi wa askofu ambaye amekuja kufunga haya mafundisho pamoja na wote wanafunzi wenzangu ambao tumekuwa pamoja nao, pamoja na usharika huu wa Isimani ambao umeendelea kututunza tulipokuwa kwenye darasa kwa mwaka mzima. Asanteni.
Kwa majina naitwa Nini Mwatebela. Kwa kweli ni masomo mazuri, tumejifunza mada tatu: upandaji wa makanisa, tumejifunza habari ya uongozi na kujiendeleza binafsi, na pia kuwa na masomo 52. Kwa kweli kwa masomo hayo yametufurahisha, na zaidi mimi somo la uongozi limenifurahisha sana. Kuna kitu ambacho nimekipata hasa kwa kanisa, pia hata kwa jamii, hata kwa familia yangu pia. Asante, Mungu awabariki sana.